Yeah, tukivuka boda mpaka plus one Marekani, USA. Story kubwa ambayo ipo siku ya leo ni kutoka kwa rapper Lil Wayne. Lil Wayne bana ameweza kulikataa sanamu lake, sanamu ambalo limeweza kutengenezwa na the Hollywood Wax Museums. Kuna maonyesho ambayo huwa au kuna jengo ambalo linakuwa specific la kutengeneza masanamu ambayo yanakuwa ni icon ya mastaa mbalimbali duniani hususan huko nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho kimetokea ni kwamba ameweza kutengenezwa sanamu la kwake ambalo lina mithili kama ya nywele zake, sura yake na tattoo ambazo ameweza kuzichora ndani ya mwili wake. Sasa hapa studio siko mwenyewe, niko na ndugu yangu pembeni pale. Ndugu yangu vipi kwanza?
Safi, inakuwaje?
Ya, ni good kabisa. Vipi?
Nyama.
Ni unyama. Na unaonaje kile ambacho kinachojiri katika mitandao, kwa sababu mtandao imeweza kuchafuka sana. Ukiangalia Twitter ndo kuna spidi mno, na spidi ambayo ipo ni kutokana na hii story ya sanamu la rapper Lil Wayne. Ehe.
Story ya Lil Wayne inachekesha kidogo, lakini ukiangalia kama Lil Wayne ana mashiko fulani hivi katika malalamiko yake au katika mawazo yake ya kwamba hii sanamu si la kwake. Hivi
No.
tunaweza kuangalia sometimes sanamu linatakiwa lisemekane ni la mtu kwa ajili gani? Je, liwe sana limefanana mtu yule, aiza ni kwa sababu tu linaitwa sanamu? Kwa sababu tukiangalia upande wa Lil Wayne anakataa kwa sababu anasema sanamu kama alifanani naye, sawa, hivyo ndivyo anavyosema Lil Wayne. Lakini kuna sanamu za watu wengi sana ulimwenguni mashuhuri ambazo tumewahi kuziona ambazo haziwafanani kabisa.
Ndio.
Ukiachana na Lil Wayne, pia kuna mwigizaji maarufu mwingine wa Marekani ambaye na yeye pia amelikataa sanamu ambalo lilisemekana kuwa ni la kwake katika hayo maonesho. Sawa. Sasa kwa upande wa Lil Wayne mimi sitaki kupingana naye. Mimi nataka kwa upande wake nikubali kwamba alichokisema kiko sawa, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye sanamu na ndio kapelekewa hilo sanamu kwamba ni la kwake. Yeye mwenyewe ndo anajijua, anajua ana tattoo gani, lakini pia anajua urefu wake. Sanamu lenyewe wewe umeliona tayari hapo?
Nimeliona na story ni kwamba inaeleza kwamba Lil Wayne yupo katika process za kuweza kuachia ngoma yake hivi karibuni, na kikubwa zaidi ni kwamba katika process hizo za kuachia ngoma hivi karibuni, alikuwa ameandaa kitu kidogo cha kufanya.
Yeah.
So hawa Hollywood Wax Museums wakaamua kutembea na upepo kama huu, wakaamua kumtengenezea sanamu hilo ili mradi jambo lizidi kuwa kubwa na ngoma atakayoiachia izidi kufanya unyama zaidi. Lakini sasa
Kwa hiyo kwa upande wa hao kwa upande wao walitaka kutoa like support ili kuendelea kuipa promo ngoma hiyo mpya ambayo Lil anataka kuitoa.
walikuwa wanataka kusupport kama nguvu fulani kubwa itumike, kwa sababu tunajua Lil Wayne naye hapa katikati hajafanya ngoma kabisa, hajaachia, na amekuwa na story nyingi nyingi za matatizo ya kupoteza kumbukumbu, na kuna baadhi ya interview ashaweza kuzifanya na akasema hakumbuki chochote, hakumbuki ngoma zake ambazo ameweza kuandika kipindi cha nyuma. Kuna mistari hata ukimwimbia hawezi kuikumbuka.
Okay.
Kwa wengi walisema pia ni matatizo kidogo ambayo anaweza kuyapitia, so hiyo akawa anataka kufanya kitu kiwe kikubwa cause ana mashabiki wengi, muziki wake ni muziki ambao unaishi. Tunajua rapper Lil Wayne ni msanii ambaye akiachia ngoma zake bana panakuwa panachafuka. Sasa baada ya yote hayo amekuja kureply mtu mwenyewe Lil Wayne kupitia mtandao wa Twitter. Aliweza kutweet na kuandika kwa namna hii, nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Aliweza kuandika kwa namna hii: "Sorry Wax Museum, but that's hilo neno ambalo aliweza kuliandika hapo sitaweza kulisema." Akasema "ain't me."
Kama tusi fulani.
Ehe. Akasema "You try though and I appreciate that the efforts." Manake akaambia kwamba samahani sana Wax Museums kwa hicho ambacho mmekitengeneza, na hicho na huyo sio mimi, lakini niwashukuru na niseme kwamba ni jitihada kubwa ambazo mmeweza kuzifanya.
Okay.
Ameweza kutoa appreciate lakini ameweza kukataa kwamba sio yeye.
Na nimefurahia pia. Na ukiangalia katika kukataa kwake katumia kama tusi fulani hivi.
Hilo tu.
Tuseme kwamba huu ndio unyamwezi wa Marekani au inakuwaje?
Yeah, Marekani ni kitu vya kawaida, maneno kama haya kutumika, maneno kama ya mengine ambayo tuwezi kuyataja hapa pia ni vitu vya kawaida kwao kutumia, so sio kitu cha kushangaza, lakini
Okay. Okay, turudi kwenye upande sasa wa sanamu lenyewe. Mimi nataka nipate maoni labda kutoka kwako before mimi sijatoa ya kwangu. Unaonaje huyo ni Lil Wayne?
Kwa hapo kama vile mpige kidogo kwa sababu ukiangalia ile sanamu lilivyo ni mtu fulani kafupi sana, alafu kwa mara ya kwanza mimi nilivyoona hii post na nilivyoona ile video ambayo ipo, nilijua ni mtu kabisa ambaye labda kaenda kakaa apigwe picha. Then baadaye baada ya kukaa vizuri kuangalia nikaja kurealize kwamba sio mtu, ni sanamu ambayo imetengenezwa.
Okay.
Lakini kwa mithili ambayo ameweza kuitengeneza, basi wangemtengeneza hata kwa umbo lake ambalo kwa sasa hivi analo, kwa sababu ili kama alikuwa kijana sana, ukiangalia sasa hivi sura yake kidogo imekuwa strong, yani imekuwa nzito kidogo. Lakini
Sasa mimi hapo ndo ambako najiuliza kitu, kwa sababu umewahi kuiona sanamu ya Cristiano Ronaldo?
Yeah, nishai kuliona ambalo lilizinduliwa katikati ya mji pale.
Sasa lile sanamu hivi kweli linafanania sura ya Cristiano Ronaldo?
Kidogo masanamu mengi sio direct kabisa yakaweza kufanana na mtu.
Sasa ukiangalia hili sanamu mbona kama linaendana na sura ya Lil Wayne? Why alikatai kama kina Cristiano Ronaldo amekubali yale masanamu yao? Au tukienda mfano sanamu letu maarufu hapa Tanzania, hivi kweli linafanania copyright na mhusika alikuwa vile vile?
Hapana, lakini kwake labda ni kwa sababu ya ufupi ndio maana itakuwa amehisi labda kama kulikataa zaidi.
Hapo ndo ambapo nilitaka kuelewa kidogo, sije nilitaka kujua hivi unahisi kabisa wewe mwenyewe ukiangalia hilo sanamu unadhani sababu labda la Lil Wayne ambalo limempelekea kabisa kulikataa hilo sanamu inaweza ikawa nini haswa?
Sababu kubwa mimi naiona ni ufupi katika hii sanamu.
Lakini hiyo experience, uwezo waliofanya wa jamaa, unaona kama ni wa viwango, kwa sababu ukiangalia sanamu amevua shirt na nini.
Ni kitu kikubwa, unajua kutengeneza sanamu kama hili, alafu kwa madai ya kwamba wanasema ni sanamu ambalo unaweza ukalishika ukahisi kama ni mtu vile, maana particle na vitu ambavyo vimeweza kutumika pale ni vya hali ya juu.
Okay.
Kwa hiyo ni high, yani ni high creativity. So mpaka yeye kuja ku appreciate na kuambia good effort ambayo ameweza kukifanya ni good appreciation na kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya. So
Okay, tumuombe shabiki naye atuwekee maoni yake kupitia sehemu ya comment kwa kutueleza analionaje ile sanamu la Lil Wayne. Je, kidesign yeye kwa upande wake pia ameona Lil Wayne amezingua kulikataa, aidha Lil Wayne ana haki ya kulikataa hilo sanamu, kwa kweli halifanani naye. Mimi nikirudi kwenye upande wa uso, usoni kuna vitu ambavyo kidogo kama vinaendana na Lil Wayne, lakini ukiangalia kinamna nyingine tena ni kama sura yake na sura ya hii sanamu kama vitu viwili tofauti sana.
yeah, hii sanamu mimi si kwamba ametengeneza kipindi akiwa ujanani. Hii picha ni ya ujanani kidogo, na ukiangalia sasa hivi umri umeenda, Lil Wayne amekula age sana. Kwa hiyo ni sura ambayo ni ya ujanani. So hii inaonekana alikuwa bado kijana. Hii picha yake sasa hivi tunavyomuona ni mtu ambaye picha yake inaonekana ni mtu strong kabisa.
Hivi katika picha ambazo tumeweka hapa kwenye video, picha gani ya Lil Wayne ya ujanani kati ya picha ya mkono wa kulia na ya kushoto?
Mkono wa nadhani mkono wa kulia kidogo kidogo.
Sasa kama ya mkono wa kulia, si unaona kama shavu lilikuwa limenona kweli?
Sababu ilikuwa imenona. Kuna kipindi alikuja ananenepa, sema unajua ambaye anampitia sasa hivi anakuwa changamoto kabisa.
Okay, mimi nadhani tumalizie kwa kuomba mashabiki kwanza watuwekee maoni yao kupitia sehemu ya comment kwa kutueleza wameonaje. Je, Lil Wayne kulikataa hili sanamu amezingua au kwa kweli ana haki ya kulikataa? Lakini kuombe pia nafasi ni kwako kuambia mashabiki kile ambacho nakiona juu ya sanamu hili la Lil Wayne.
Dondosha comment yako juu ya sanamu ile ambayo tumeweza kukupa story yake na ambalo lazidi ku make headline. Hii ni Mino TV. Mino ma story, nakupa story zote ambazo zina make headline katika tovuti zozote zile kimataifa na ndani na nje ya nchi kwa pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nazo kibabe kabisa. Kama ndio wa kwanza kufika katika channel, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu za kila jambo. Yeah, we sign out namna hii hapa. Bye bye.